Mke wangu, kanisa la Mungu. Nachukua nafasi hii kumwomba radhi mama yangu mzazi, mke wangu, kanisa la Mungu na hata Mungu mwenyewe. Na pengine kabla sijaongea, nawaomba radhi kwenye eneo gani na kipengele gani. Naomba niimbe wimbo huu, na kama hausikii vizuri wimbo, basi rusha tu kama dakika 3-4 hivi kutokea hapa, ili uendelee na kile ambacho ningetaka kukieleza. Lakini kwa sasa naomba niimbe wimbo huu kwa Kinyakyusa, na najitahidi niandike subtitle hapa chini ili ikiwezekana uelewe kinaimbwa nini. Amen.
Omfikira nyambirire, alindwele pavyakurya, nkwaga ngulya na tata, nafwaga injala. Omfikira nyambirire, alindwele pavyakurya, nkwaga ngulya na tata, nafwaga injala. Nkisukira ikyanja, nalyaga n'engurube, nasurumbenye n'embibi, isoni n'okusyukwa. Nkisukira ikyanja, nalyaga n'engurube, nasurumbenye n'embibi, isoni n'okusyukwa. Ingisi jalinyagire, nambe nukutinsobire, onati ukege nundonde tata, andingafwera ndisu. Ingisi jalinyagire, nambe nukutinsobire, onati ukege nundonde tata, andingafwera ndisu. Obomfikira nyambirire, alindwele pavyakurya, nkwaga ngulya na tata, nafwaga injala. Ebo ambwene kubutali, alisile nkumbimba, we papo tata, tata angani, palema mana sobire, obo ambwene kubutali, alisile nkumbimba, e papo tata angani, palema mana sobire, we bongutira ndinkujo, syosa induli syangu, uligire tata kyala, ubwana konga jako, ebongutira unitira ndinkujoba, syosa induli syangu, nguligire tata kyala, Ubwana konga jako. Nguligile Tata Kyala. Ubwana konga jako. Tata nguligile Tata Kyala. Ubwana konga jako. Une nguligile Tata Kyala. Ubwana konga jako. Nguligile Tata Kyala. Ubwana konga jako. Kyala nguligile Tata Kyala. Ubwana konga jako.
Baada ya wimbo huu sasa niendelee na nianze kumwomba mama yangu mzazi radhi kwenye kipengele kifuatacho. Ni kwamba mamangu ameishi kwa taabu sana katika maisha yake yote, na kama kuna kauli wahi kunisikia nikisema ngufwila bana, nilichukua kwa mamangu mzazi, kwa sababu toka aolewe mwaka 56 mpaka mwaka 2002 alikuwa naishi kwa tabu tu za vipigo, mateso, dhiki, shida ya kukosa chakula. Sisi baba yetu mzazi alikuwa husiki kwa namna yoyote, alikuwa wajibiki kwa namna yoyote kwa chakula zaidi. Baada ya shamba kuwepo, basi tuwe tundizi tuteke tulituanguka peke yake au kafupi sana, kitu ambacho tulikuwa tunapata chochote. Tukichuma kahawa, yeye achumi shamba, analima tu, hatupi samadi shambani, lakini tukichuma kahawa tukavuna tukapata 100,000 wakati wa miaka hiyo ya zamani, ambapo soda ilikuwa shilingi 50. Kwa sisi tulipokuwa tumepata akili, soda ilikuwa shilingi 50, sukari shilingi 100, shilingi 70 kilo moja. Mandazi ilikuwa senti moja, senti moja mawili. At that time 100,000 ilikuwa pesa nyingi sana, lakini ilikuwa mzee tukivuna pale tukapata 100,000, watu wengine wote tutagawana, wengi familia nzima atatupa 10,000, yeye atabaki na 90,000. Humo mama anaweza akachukua 4,000, watoto tukachukua 1,000 1,000. Na ndio wakati tulinunua kanguruwe na tukaja kupata nguruwe akaja kuzaa, tukanunua ng'ombe. Kwa mama alijua baba yetu asingeweza kuja kututolea mahali kwa namna yoyote, ndio maana alinunua kanguruwe ili kakizaa tununue ng'ombe atuandalie mahali ambayo tungekuja kutoa atakapokuja kwa watu wazima. Kwa ile pesa ambayo tupa mzee kwa ajili ya kuchuma kahawa kama posho, mama alinyang'anya, tukanunua kanguruwe akaja kuzaa, tukanunua ng'ombe. Ndio ng'ombe ambao wameendelea kuwepo nyumbani, inawezekana mpaka leo hii ninavyoongea, toka mwaka 92. Inawezekana ng'ombe mmojawapo kati ya wale waliotokana na yule tuliyenunua baada ya kuuza nguruwe ndiye aliyepo nyumbani mpaka leo. Mama alikuwa hana chochote kilicho chake. Zaidi ya hayo alikuwa anashindia vipigo tu, matusi tu, mwanzo mwisho. Ndiye moja kati ya mtu ambaye tangu sisi tunazaliwa tunapata miaka 5, 6, 7 alikuwa anasema, mbona mimi nimeishi sana humu duniani, ningekuwa ng'ombe, mbona ningeshakuwa nimeshauawa kitambo. Kwa nini nilikuwa mwanadamu? Kwa nini sikuwa ng'ombe? Ningekuwa nimeshauawa kitambo. Nisingekuwa kuku, ningekuwa nimeshauawa kitambo, yakaisha. Lakini mwaka 2001 mimi nilipookoka, nilipata maarifa ya kumdhibiti mzee.
Shida iliyokuwepo ambayo mzee alikuwa anaweza kufanya yote anayofanya, atapiga kwa chochote. Alikuwa mwepesi wa kubeba shoka, upanga, matairi ya baiskeli, vyuma vyuma hivi, chochote. Na mara kadhaa sisi kwenye familia yetu kuona damu halikuwa jambo la ajabu sana. Lakini mama alikuwa anaogopa sana kushtaki, kuyatoa yale mambo nje. Watoto wakitaka wayatoe nje, anasema hapana, mwiko mwiko. Lakini pia alikuwa na historia kwamba kule nyuma baba aliwahi kushtaki kwa watu kwenye uongozi wa mtaa, alafu baada ya muda mchache mtoto akafariki. Kwa mama akajua kule watu kuja kusuluhisha na kusema sema mambo ya hapo nyumbani, wenye macho mabaya wanaweza akatafuta hata mtoto wa kumdhuru hapo. Lakini mimi nilipopata maarifa nimwambia mzee hapana, na kudhibiti. Na ukumbuke mimi nilikuwa ndo mtoto wa mwisho kuzaliwa. Mzee hakuamini, mama hakuamini, kwa sababu mimi kila ubaya ambao mzee alijaribu kutenda niliutoa nje, nikaenda kutoa taarifa kwenye uongozi na mamlaka. Au mzee mwenyewe nikijaribu kumdhibiti kwenye namna fulani, alikuwa anaenda anakimbilia kushtaki. Akija mama anasema msifichue yaliyoko hapa ndani, mimi nafichua yote. Kwa hiyo jamii ile iliyokuwa inakuja kusuluhisha ikaanza kusema, ah, mzee Dickson, kumbe unafanyaga mambo machafu kiasi hiki, mzee utafungwa. Kwa hiyo hapo sasa tutakufunga. Kwa mzee alitafuta njia ya hata kuniua, kwa sababu sasa naona ni kama ndo mtoto wa mwisho ninayetaka kumletea vitu ambavyo hajavizoea kwa miaka zaidi ya 40 aliyoishi kwa ndoa na watoto kadha aliowazaa wakati huo. Baada hapo alipojua mambo yake mengi yamejulikana sasa na umma, alipunguza sana kufanya yale aliyokuwa anafanya. Baadaye kukatokea mzozo kwenye familia ya mzee Dickson Mwakipesile kule Kasanga, mzozo wa mashamba haya. Baba yetu ndo alikuwa mkubwa kwa babu yetu Mzee Mwakipesile. Sasa akawa anang'ang'ania ule ukubwa wake, kwamba anatakiwa apate anapopataka, wadogo zake wakawa na wenyewe wana haki zao na nini. Sisi baadaye tukasema hapana, tuwahamishe. Baba alikataa, baadaye mama akakubali. Baba aliposhindwa na aliumwa, baadaye tukambeba kwa gari tukampeleka kule. Sasa alipofika KK Kimo, kijiji kitulivu pale hapo hapo Tukuyu, pale pana ofisi za magereza. Kwa alipofika pale, na kwa sababu mimi nilikuwa na wakopesha nguo kwa sehemu kubwa askari magereza, kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana sana. Nimwambia mzee, kwa huku sasa usifanye jambo lolote baya, kwa sababu hawa sasa watakuchukua kirahisi sana na kukuhifadhi gerezani. Na alipoona kweli naivana nao sana, ilikuwa ni mwisho wa mzee kumtukana mama tusi ama kumpiga kwa namna yoyote. Ukawa ni mwanzo wa mama kwanza kulala usingizi ambao alikuwa hajawahi kulala kwa miaka yote aliyokuwa anaishi. Baada ya hapo nilimwambia mamangu jambo moja na ambalo ndio naomba radhi kwalo. Naambia mama, mimi Mungu amenirudisha duniani tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000, akasema nirudi duniani nikaseme yote atakayoweka kinywani mwangu. Lakini kitu ninachokiona kikubwa pia ndani yangu ni kwamba ni kama nimerudi duniani niwe faraja. Nitahakikisha hautakuwa na upungufu wa chochote. Na mbili, nitahakikisha utacheka miaka yote itakayokuwa imebaki. Mamangu alicheka sana, akasema, mwanangu, nimetaabika miaka yote hii nije nicheke huku uzeeni, huku ilikuwa inatakiwa nife tu. Katika moja ya lugha siku moja iliniumiza sana. Akasema, mimi sijawahi kushika 50,000 ya kwangu, yani mwaka 2003 hiyo, wakati huo ana miaka 60 karibu na 2 hivi, Nasema mimi sijawahi kushika 50,000 ya kwangu. Na wakati huo alikuwa ametoka toka meno kadhaa, natamani hata angepata meno mawili matatu ya replace mle mdomoni, uwezo ukawa hamna. Mimi wakati huo nilitafuta 100,000 nikampa. Hakugundua kwa nini nimempa. Akachukua ile 100,000 akaenda kuweka meno kwa mzee mmoja anaitwa Mama Kula. Alienda kutoa meno yote aliyokuwa mdomoni mpaka ilikuwa ni hatari, ili aweke yote mapya. Mpaka watu wengi waishangaa sana. Baada ya kutoa yale meno, baadaye akanunua mengine yakawa kidogo hawajachonga vizuri, kwa yakai sawa sawa, ile pesa ni kama ikawa imepotea. Nikampa nyingine, akaenda kununua pengine yaliyo bora zaidi. Nikampa nyingine 100,000, akanunua shamba, akasema watoto wangu nataka muje muwe na urithi, ndo ije wasaidie mahali. Nikampa nyingine, ndo akaniuliza akasema, hivi mbona haijawahi tokea kwa ndugu zako kutoa pesa nyingi kiasi hiki mmoja tu mara kwa mara? Nikamjibu majibu mawili. Nikamwambia mama, moja, uliniumiza sana uliposema hujawahi kushika 50,000. Kwa nikataka nikupe zaidi mara mbili yake ili uitumie kwa kitu ambacho sio cha kuwekeza kwenye mwili wako au kwenye maisha yetu. Lakini jambo la pili, mimi nimekwambia nitahakikisha nitakuwa faraja katika siku zitakazobaki, utacheka. Na lingine ambalo niliongezea ni kwamba mama alikuwa ametamani wakati wote, hivi mimi nikifa nani ataweka ndugu zangu watoto wangu pamoja? Kwa mara kadhaa alikuwa anatuhusia hivi, hawezi kutokea mmoja awe na busara katikati yenu. Mimi nikifa sijui mtakuwa wageni wa nani, sijui itakuwaje. Kwa mimi wakati huo nimwambia mama, mimi nitakuwa kwa ufahamu ambao Mungu amenipa ni kama nitakuwa faraja na nitaweka pamoja watoto wako. Kumbuka mimi ni mtoto wa mwisho, lakini nilikuwa nahisi nimepata neema na maarifa yanaweza kutosha kuweka pamoja. Moja mgogoro uliokuwepo kwenye familia yetu, tulikuwa tunapendana sana, lakini kwa habari ya kuwasaidia wazazi tulikuwa lazima tuchange. Kwa lazima tuchange 5,000 5,000, 10,000. Sasa mimi baadaye, baada ya kupata maarifa na nguvu na uwezo, nikawa nimeondoa hiyo namna ya kuchanga, nikawa tu mimi pakiwa na mahitaji. Kwa mfano sisi kwenye familia miaka yote hiyo hatukuwahi kuwa na uhakika wa kula ugali wa mahindi kwa mwaka mzima. Tulikuwa nakula kwa miezi miwili mitatu. Baada ya hapo tunaanza kuokoteza ugali wa ndizi alimaarufu kenyango, ugali wa miogo alimaarufu manyuru, na vimbaraga, vindizi, viteke viteke hivi, mpaka mwaka unafika tunakuja kuvuna tumaindi, tunakula mwezi mmoja miwili. Hapo katikati tutakuwa na bangaiza. Kuna kitu kinachoitwa ndonya huko kwetu, ndonya nne familia moja, unakuta mnasonga mara moja. Ndonya nne ni kama kilo 1 hivi au kilo 2 ya mahindi. Mnakula siku moja imeisha, mtabangaiza. Kwa baada ya hapo nimwambia mama, mimi kutokea hapa ugali humu ndani utakuwa ni uhakika. Baada ya muda nikaanza kusema mchele humu ndani itakuwa ni uhakika, kila utakapotakiwa kuliwa nidaiwe mimi. Na baada ya muda kapiga hatua moja na kusema hata soda. Kwa hiyo mama ikaonekana sasa hapana uhitaji. Na ndugu zangu baadaye alikuwa dadangu ambaye ameondoka kwa namna ya ajabu, kwa Ruth au Mama Gabi, alikuwa anauza ngozi, anaanika ngozi kule Lusaka na kuja kuuzia hapa Mbeya kwa bwana mmoja yupo mpaka leo, alikuwa anaitwa Elia. Kwa kuwa ameshahangaika miaka mingi yule dada yetu kutusaidia kwa harakati, mimi nilitoa fedha milioni 3. Yeye wakati huo na mtaji kama wa 200,000 hivi. Nitoa fedha milioni 3, nikasema Njoo tufanye biashara, kwa sababu aliona biashara moja ya kujumlisha mikanda. Zamani kwenye picha hizi still picture tulikuwa tunatumia kitu kinachoitwa Profoto au Konica negatives, tulikuwa tunaita negative, kale kadude kale. Kwa zile negative makampuni ambayo wakati sisi tumepata akili, makampuni yaliyokuwa maarufu sana yalikuwa Profoto na Konica. Kwa hiyo ikawa kuna mtu mmoja anaitwa Andrew pale Lusaka anasema nasikia za Tanzania huko hiyo mikanda inapatikana kwa bei nafuu, nileteeni mimi nitakuwa najumua kwa bei hii. Kweli sisi tulipopeleleza boksi za kwanza, kaboksi kamoja tulikuwa tunakajumua 400,000, 450,000, 500,000. Mara ya kwanza tulinunua kwa mtu anaitwa Kasisi hapa Mbeya, akachukua boksi kama 4 hivi, tukazipeleka, kweli akajumua. Ukiangalia unafika pale unatumia kweli milioni 3, lakini unapata faida kama 200,000 hivi baada ya kukata kila kitu, na umefanya kusafiri tu. Kwa hiyo ikawa ni kama biashara nzuri. Baada ya hapo kaenda Dar es Salaam tukatafuta chimbo. Kuna ndugu alikuwa anaitwa Five Star, najua yuko mpaka leo, kama si yupo basi kampuni lake bado lipo. Kaelekezwa kule, nikaenda nikauliza, nikakuta tofauti yake si kubwa sana na huyu wa Mbeya Kasisi. Baadaye nikafight kule Posta Dar es Salaam, nikampata mwindi mmoja ambaye kiujumla akawa sasa ananibalansia, wanasema vijana. Kwa nikawa nachukua ile mikanda Dar es Salaam napeleka Lusaka pale namjumlisha. Yule ndo alipoona, mbona hawa wanazidi kuleta, itakuwa napata faida kubwa, alianza kusumbua kulipa. Baadaye ile mikanda nianza kuipeleka katika ile miji ya Zambia, baadhi inaitwa Livingstone karibu na Zimbabwe kule, baadhi inaitwa Chipata, Katete karibu na Mozambique, karibu na Malawi kule. Nipeleka ili kwenda kujumlisha kule, lakini baadaye niliona kuna hatari kubwa ya moyo wangu kuacha ibada, nikalazimika kuacha ile biashara. Lakini baada ya hapo, kwa kuwa dadangu ndiye ambaye alianza kuona ile biashara na tayari tukawa tumezalisha kutoka kwenye ile milioni 3 tukawa kama na milioni 7 hivi. Basi mimi nimwambia dadangu, mimi naomba nichukue milioni 4, yani milioni 3 yangu na milioni 1 iliyo faida, wewe nikuachie milioni 3 kama uendelee na maisha utakayoona vema. Kweli ile pesa ilibadili sana maisha ya dada yangu, akaanza kuuza viazi, lakini akiwa anaiona ni kama ni pesa yetu wote, kwa sababu biashara yeye aliona tu, wa kujumua ni mimi, wa kuuza ni mimi, alafu baadaye nije nimgawie milioni 3 katika milioni 7. Kwa alikuwa anaona ile pesa ni ya kwangu. Kweli ile pesa ilikuwa mbegu. Yule dadangu alifanikiwa sana, akawa na uwezo mkubwa mpaka mimi niliporudi Dar es Salaam sasa mwaka 2010 kwa ajili ya kuanzisha kanisa, akaniambia tu ile pesa ni ya kwetu wote, iko hapa na tuendelee kuisimamia. Niseme kifupi, kutokea hiyo 2003 mpaka 2016 mama yangu alikuwa mwingi wa kucheka na matumaini, hakikupungua chochote. Dadangu aliitumia ile pesa kuhakikisha anatosheleza maisha ya mama kwa kiwango ambacho hata mimi sikufanya, na hata ya ndugu wengine katika familia. Pafika mwaka 2016, kama unavyofahamu, katika fedha lazima wawepo wengi wanaona wana uhalali. Walianza kuingia watu wanaosema hizi fedha unazitumia, unatoa upande wa mke wako, hizi fedha sio za kwako, sio nini. Kwa mimi niliamua, nilitaka ningejitoa kwenye usimamizi wa zile fedha, kwa sababu nilikuwa mchungaji na singependa skendo za kuonyesha kuna namna yoyote natumia pesa ambayo sio ya kwangu. Lakini dadangu alikuwa anafahamu kwamba ile pesa mimi nina uhalali nayo mkubwa, na naishi kwa taabu kuliko nikiwa na pesa yangu. Naishi kwa taabu. Lakini wapambe na watu wa pembeni wakamzonga, na kwa sababu ndio waliokuwa wanakuwa jirani na dadangu yule, walikuwa na jirani na mama, kwa ilikuwa rahisi sana kuingiza lugha mbaya.
Mama naye akavurugika kwa akawa upande wao, akawa na shabikia pesa, pesa za mwanangu, pesa za pesa, pesa. Mimi baadaye nikajiondoa, nikachukua zile pesa zote. Sababu hapo nyuma mimi nilikuwa naimba, nauza CD na baadaye tulinunua tu magari. Baadaye nikasema hapana, naomba nibaki tu na utu magari kwa sababu mkicalculate mauzo tu ya CD, nyimbo na vitabu vyangu ni zaidi ya pesa ya magari haya. Kwa mkisema na magari nimenunulia pesa hizi za pamoja, mnatenda dhambi ya bure. Hivi sitawapa, vinginevyo munishtaki. Sababu nimenunua Noah milioni 10, nikanunua Suzuki Carry, nilianza na Suzuki Carry milioni 6.500,000, nikanunua Noah milioni 10, milioni 16. Wakati wa mimi CD nilikuwa nimeuza zaidi ya pisi 100,000, zaidi ya milioni 100, na pesa zilipotelea tu kwenye mazingira hayo hayo ya ufanikishaji wa mambo. Kwa nikasema kweli, mkisema hata tu magari hutu nimenunua kwa pesa za huku, hapo mnanikosea sana. Lakini yalikuwepo magari makubwa, Isuzu, Tandem, Isuzu, Tipa, nikawakabidhi. Kulikuwa na pesa benki milioni kama 60 hivi, niliwakabidhi. Kwa bahati mbaya, dadangu mwingine mwaka wa 2016 kama sijakosea, nadhani sahihi mwezi wa 10, akafariki. Ndio pale ambapo mamangu alianzia kuchanganyikiwa hasa dhidi yangu. Hatujakaa sawa. Kifupi hapo ni kwamba mimi nilikuwa nimeota ndoto kabla hajatokea hayo kwamba dada zangu, ikiwezekana tukae pamoja tufanye ibada ili Mungu atuokoe na mauti ambayo ingekuwa mbele. Kwa mama baada ya mauti kutokea, aliniambia, aliwaambia watu, alijuaje kwamba kungetokea mauti? Basi amehusika kwa namna moja ama nyingine. Baada ya mwezi mmoja nikaota ndoto nyingine kwamba bado kuna mauti nyingine inayowinda kwenye familia. Mungu anataka tukae pamoja, tutoe tofauti zilizopo na pia tufanye ibada. Dadangu ambaye ndo alikuwa sasa huyo Mama Gabi akasema nikiwa Zambia nitakufa. Aliongea hayo mbele ya dada yangu anaitwa Mama Joyce au Frida. Sema nikiwa Zambia nitakufa, nikiwa Tanzania nitakufa. Yule Frida alisema hapana, ungemsikiliza huyu, huyu ni mtu wa Mungu, ungemsikiliza tufanye hiki anachotaka. Sema hapana. Ukweli ndani ya miezi 6 kutoka kifo cha kwanza, na yule dadangu akafariki. Baada ya hapo, wale ambao walikuwa wanasukuma walimsukuma sana mama sana. Tukiwa kwenye msiba wa yule dadangu, mama aliwachochea wale wanaitwa Wakepanga kwa kule Tukuyu. Nadhani kulikuwa na story nyingi zikawachochea, kwa wakawa wanatafuta njia ya kunifanyia vurugu. Kwa baadaye mimi nikawa kwenye ibada siku ya Jumapili, naenda pale wanaanza kumkalisha mke wangu. Ulikuwa wapi? Watu kwenye msiba. Nilikuwa kanisani. Kuni ziko wapi? Si hiki kiko wapi? Hiki kiko wapi? Wasema hapana, kwa hapa nyumbani sisi hatutoage vitu kwa mtu mmoja mmoja. Ni mmoja tu anayetoa kwa niaba ya wote na maisha yanaendelea. Hapana, sisi tunataka vya kwako. Akasema hizo kuni mnazosema kuni zote hizo humo ndani zimefyekwa kwenye miti ambayo ni ya mume wangu. Kwa zote hizo ni za kwangu. Nilipoona kelele imezidi, mimi niliwaendea nikamwambia, jamani, mnanifanyia udhalilishaji sana. Mkumbuke nimekuja na waumini hapa. Mimi mchungaji, hamwezi mkamkalisha mke wangu chini hapo kwa vitu ambavyo sivyo. Niulizwe mimi. Wale watu wakaleta fujo pale, wakaleta fujo, tunaondoka msibani hapa, kama mnavyojua kwenye makabila yetu ya Kinyakyusa, na ndani yake unajua tu kabisa kulikuwa na wivu na makusudi fulani ya kutaka ikiwezekana mama apate hasara, yeye mama hakugundua hilo. Baada ya hapo wale wakaingia mle ndani wakamwambia mama, sisi tunaondoka, na wakafanya kuondoka pale msibani.
Ndugu zangu wakamkunja mke wangu, taka kumpiga. Dadangu mkubwa akakimbia akaamua. Mimi nilipoona mambo ni hayo, nikasema mama wanapatana nao akipanga au majirani zake. Mimi hapa ni kama mgeni na msafiri, hata nikibaki tutaendelea na mizozo hapa. Mimi nikaamua kuwaita waumini, nikasema naomba twendeni. Tukiwa tunaondoka, mama alinifuata eneo la juu kidogo kama mita 30 kutoka nyumbani. Alinifuata akasema, hivyo mtoto unataka uue watoto wangu wote wewe? Mbele za waumini wangu, akimaanisha mimi ni mchawi, nimeshaua waliotangulia na natakiwa niue. Anaona kwa yale ambayo nafanya ni kama nachochea ili au na ndo uganga wangu na uchawi wangu nataka niue waliosalia. Nilifikiri nikasema, familia ikifika hatua ya uchawi kwa sura kama hii, ujue kinachofuata ni kuua na hovyo. Lakini mwambie mama, nimejaribu mara kadhaa kwa kufafanulia kwamba huko Afrika mifumo fulani ikiua mtu inaingiza sana propaganda na kuchochea ili wakosane. Mimi dada zangu wale, kwa fikra zangu nahisi waliuawa kwa sababu ilikuwa ni maandalizi ya ikiwa mimi nitaanza kufungwa gerezani ama kuuawa, wasiwepo watu kwenye familia wanao uwezo wa kufuatilia kwa kutumia fedha zao na mioyo yao, sababu wale dada zangu wawili ndio katika familia walikuwa na uwezo, ukiondolea mimi, walikuwa na uwezo wa kushughulika na jambo la mtu mwingine kwa gharama yoyote mpaka lipate suluhisho. Kwa hiyo nikamwambia mama, nimekwambia mara kadhaa kwamba mifumo fulani ikiua mtu inasambaza propaganda ili mwanze tena nyewe wenyewe kufitiana na kuhisi pana uchawi hapo. Lakini Afrika watu wema hawafi kama tulivyodanganywa. Afrika watu wema huuawa na watu wabaya, ndivyo na maandiko yalivyosema. Ila kwa kuwa tumefika hapa, mama, inawezekana hautakuja unione tena hapa nyumbani, ili kama ni uchawi unajua basi nachawia huko huko niliko. Tangu 2017 mpaka leo naongea hapa ni 2024. Ni kweli sijawahi kwenda hapo nyumbani Tukuyu, na hapa ni Mbeya, ni kilomita kwa pale KK ni kilomita 60 tu kutoka hapa. Sijawahi kwenda nyumbani na sipajui palivyo. Baada hapo mama aliendelea kuchochewa. Aliendelea kuchochewa. Kabla sijaondoka pale, aliwahi kuniambia kwamba kwa kuwa unisikii nitaenda kwa wachungaji wako nikuharibie. Baada ya pale alikuja kufunga safari, alienda kwa mchungaji anaitwa Ramsey Ngwejera. Alienda kusema mambo mengi sana. Ramsey wakati ule tulikuwa tunapatana kwa kiasi. Kwa hiyo Ramsey mwenyewe ndiye aliyekuja akaniambia, akasema mamako amekuja, ameleta maneno fulani haya na haya, mimi niona ni vita tu ya kihuduma. Lakini baada ya kumkatalia Ramsey kuja kuhubiri kwenye kanisa langu, kwa sababu niliona kulikuwa na skendo fulani na maisha ambayo nilikuwa naona si mazuri, Ramsey alitumia sasa yale aliyoambiwa na mama kumsukuma aliyekuwa kiongozi wa kanisa hilo Deo Rubala na kuwafanya waende kwenye mamlaka hizi ambako walienda kuchomeka maneno mabaya sana dhidi yangu. Maneno yale nilikuja kuyapata ninapohangaikia kusajili kanisa, ngazi zote zikawa zimeweka ugumu. Baadaye nilipitia kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Mary Mwanjelwa, wakati ule alikuwa naibu waziri. Kidogo tulikuwa tunaheshimiana. Nilipoongea naye Mary Mwanjelwa akaongea na Dasi, Mchungaji wangu huyu, kuna nini hapo? Sema simjui. Nikaenda pale nikaonana na Das. Nilikuwa naitwa Mkwawa kama sikosei, yule Das. Nilipoenda, kwa sababu nimekuwa nimepitia kwa Mary Mwanjelwa, yule Das akasema, wewe ndo Mbarikiwa, wewe ndo ambaye uliletewa habari hizi na hizi. Kaka, usingeweza kuja kusajiliwa popote kwenye hii nchi kwa habari ambazo zilikuwa zimeletwa hapa. Walileta wachungaji fulani wawili, kwa akafichua yale, akasema sijui unaleta vurugu kwenye familia, akafichua akasema mambo mengi sana. Mimi ndo nikajua da. Na akasema haya mambo yako yako kitaifa, haya mambo yako haya yako kitaifa, usingeenda popote. Lakini ukweli kama ndo huu, hapana, mimi nakusajilia kwa hapa wilayani, tunakupa hii barua. Alafu pia hii barua uitumie pia kwenda kuombea usajili wa kitaifa Dodoma. Hapo ndipo nilipofahamu nguvu ya mama, ambayo baadaye kwa kweli mambo yaliyokuwa yamechomekwa kule yaliweka image mbaya kwamba ni mtu ambaye ni mbaya kila mahali. Yalipelekea kifo cha mtoto wangu. Pamoja na hayo, naomba radhi kwa mama yangu. Tofauti na wengi ambavyo nimetamka, nimesema visa hivi mmehisi namchukia. Kwanza najua alifanya yale akiwa amechanganyikiwa na alisukumwa vibaya tu na watu, na si yeye aliyeua mtoto. Yeye alikuwa anatafuta tu anikomeshe, wafunge kanisa na nisiwe mchungaji. Kwa moyo aliyoonyesha kwangu mama yangu, ubaya huo ambao naweza nikamtuhumu nao hauwezi kufunika mema aliyowahi kunitendea. Naomba radhi kwa jambo gani sasa? Naomba radhi kwa sababu mimi ilikuwa nisababishe furaha kwake. Baada ya miaka 13 ya kufarijika, nilishindwa kulinda familia, kwa sababu mimi niliamini familia yangu wangefanikiwa kwa kuwa mimi nipo. Nilikuwa najichukulia kama Yusufu wa kwenye Biblia. Niliamini familia yangu ingekuwa salama kwa kuwa mimi nipo. Asingekufa hata mmoja, wangecheka miaka yote. Lakini inawezekana kabisa nilikuwa sababu ya kupotea kwa wale dada zangu na hatimaye mwanangu. Huenda watu ambao waliniona ni tatizo walijua wakianza kunikabili dada zangu wapo, walijua pangekuwa na mvutano mkubwa, kwa sababu dada zangu walikuwa wanashughulisha sana mambo ya watu wengine. Kwa hiyo inawezekana vifo vya wale dada zangu vilitokana na harakati ya kutafuta kwangu, kwa sababu wale wamefariki mwaka 2016 17. Ikumbukwe mimi na mtoto tumekuwa tukiwinda tangu 2011 kwa sababu ya mahubiri yangu ya kukemea utapeli wa wahubiri ambao mara kadhaa niliona wakinishtaki, lakini pia hata mkuu wa wilaya Norman Sigara wakati ule alikuja kwenye tamasha langu na ibada yangu fulani ya kushukuru Mungu, nilimwalika akasema, Mbarikiwa, unatakiwa ufinywe kidogo. Nijua tu na watu wote waliokuwa pale walijua kwa vyote vile ni kwa sababu ya mahubiri yangu. Wakati ule hayakuwa haya ambayo wanasema nachanganya dini na siasa, kuzungumzia makosa ya watawala au wanasiasa. Ilikuwa ni kuzungumzia ulaghai, utapeli na ubabe wa wachungaji na wahubiri kuwatapeli, kuwafilisi waumini na wao kutajirika.
Sasa waumini, wahubiri, wachungaji wakati ule walitumia nguvu kubwa kutafuta nipotee, na walifanya urafiki mwingi na viongozi wa serikali ili wanidhibiti. Kwa hiyo mimi miaka yote, rudia ukasikilize wimbo Tenzi Kazi Yangu Ikiisha. Unaona mle nasema, Mungu, kwa nini tu sasa nisiondoke duniani? Kwa nini niko kwenye hatari kiasi hiki? Rudia kuisikiza tena ile tenzi Kazi Yangu Ikiisha, utaona nalia sana. Nyimbo nyingi nilizoandika mle nilizoimba mle zilikuwa nyimbo ambazo zinaonyesha ni kama sitakuwa hai. Baada ya hapo nikatoa wimbo nikasema, tusipoonana hapa duniani tuonane bandarini kule, tenzi 101, nayo ikawa albamu nyingine. Zote zilikuwa nyimbo kama za kuaga kwa sababu ya hatari. Kwa wanaojua balikuwa wanachanganya dini na siasa leo. Sijui leo ndo mbaya, nataka wafahamu kwamba tangu 2011 kucha kwangu, kupita mwezi kwangu, kusafiri kwangu, nikarudi salama, yalikuwa ni maajabu. Always muda mwingi ilikuwa inajulikana ningeuawa. Namwomba radhi mama yangu kwa sababu imani ambayo ningejua ingeokoa watoto wake, familia yake ikawa salama, ndio imani ambayo inawezekana sijaishika sawa sawa, inawezekana sijajua Mungu ameruhusu kwa ajili ya nini. Imekuwa sababu huenda hata watoto wake wale wawili huenda walipotezwa kwa sababu wangekuwa msaada ikiwa ningekabiliwa mimi. Lakini pia namwomba radhi kwa sababu mimi maisha yangu yaliyosalia naona sasa kupitia imani hiyo nimepoteza hata mtoto wangu, ambapo itakiwa nife mimi kwa ajili yake, sio yeye kufa kwa ajili yangu. Mpaka leo naona kuwa na huruma kwa wanaoteswa, wanaoonewa, kumkemea anayeua wenzake, anayeteka wenzake, anayetapeli wenzake, anayedhulumu wenzake, anayeibia wenzake. Mpaka leo naona ndio njia pekee Mungu aliniita na akanirudisha duniani kwa hiyo. Lakini nasikitika kwamba msimamo huo, mahubiri hayo mpaka leo yanaitwa ni makelele. Sema Mbarikiwa ana makelele sana, yani ana makelele sana, tunataka huyu apotee ili tuondoe kelele, ana makelele sana. Wapo wanaosema anachanganya dini na siasa, wapo wanaosema anapambana na mamlaka, anapambana na serikali. Na mimi nachoona, huu ndio upendo, huu ndio uhubiri, na kwa huo nimeshapoteza nilivyovipoteza. Sioni maana yoyote kwamba sasa naweza nikajiponya mimi ili niokoe nini. Nahisi nitaendelea na kuhubiri, kupinga dhuluma, kupinga uuaji, mauaji na wauaji, kupinga watekaji, kupinga wizi, kupinga ubaya wa moyo, na nikimwambia mtu wa aina yoyote usilopenda kutendewa, usimtendee mwingine. Nasikitika kwamba inawezekana Mimi nafungwa, inawezekana na uawa, sababu kufungwa kwangu mimi kuna asilimia kubwa za kuuawa nikiwa gereza. Sababu ni kwamba nilipofungwa awamu ya kwanza, baada ya kutoka nimesema mengi sana maonezi na dhuluma za askari magereza, na huenda sasa wananisubiri kwamba nikija kurudi tena watafanya kila njia ambayo wakubwa zao hawatajua na nitapotea. Lakini mbili, ikiwa huku nje nakemea dhuluma, maonezi, mateso, basi gerezani ndiko ubinadamu wa binadamu unadhalilishwa kuliko mahali pengine popote kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nikiwa kule, bila shaka naweza nikawa napinga baadhi ya mambo, kitu ambacho askari magereza ni kiumbe anayetaka apigiwe makofi tu kwa kila atakalokutendea au kila atakalomtendea mwingine. Sehemu kubwa ya askari magereza. Sasa mimi siamini katika hilo. Siamini kwa mwanadamu anatakiwa apigiwe makofi kwa kila kitu, aitikiwe tawire kwa kila kitu. Siamini. Kwa najua wakiishi na mtu wa aina yangu watanitafutia kisa wakati wowote na nitapata madhara. Nasikitika mwambia mama yangu mzazi kwamba kwanza nimeshindwa kulinda familia, kwa sababu mimi kitu cha maana cha thamani ningempa mama, imani yangu ingesaidia watoto wake wawe salama kama Yusufu, lakini pia waishi kwa raha. Lakini cha ajabu, akiwa kwenye maumivu hayo, najua mtoto hata awe taira akiwa hai utajipa moyo. Akiwa kwenye maumivu hayo, mimi ni sababu ya yeye kusikia taarifa nyingi za kulalua moyo kwa habari ya hatari inayonikabili, na huenda naweza nikafa nikawa miongoni mwa watoto wake watakaokufa wakati ambao ana maumivu makali. Lakini mama, nakuomba radhi, nasikitika kujulisha kwamba njia pekee ambayo inaweza ikaja kuleta faraja, Mungu akanikumbuka, pengine akaja akakufariji hata siku tatu, moja mbili, kabla haujaondoka duniani, sababu sasa naongea hapa una miaka 83, kabla hujaondoka duniani, njia pekee ambayo ningeweza kukufariji kwayo imepita hapa tu, kwamba nifanye haya ninayoyafanya, Mungu aweza akanihurumia au akaniokoa kupitia haya haya yaliyoharibu kila kitu. Bado moyo wangu unaniambia ni haya tu yangeweza kuokoa kila kitu. Najua mngependa ninyamaze, lakini ninavyoishi, mateso na maumivu niliyo nayo ni zaidi ya kifo. Situkani mtu, siibi cha mtu, siui mtu, sijaua mtu. Nateswa kwa sababu ya kupigania haki, usawa, na nikimwambia mwanadamu yoyote usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Pole mama yangu, lakini nitumie hii pia nafasi kumpa pole mke wangu. Poleni waumini wangu. Nitegemea mke wangu angeishi kwa furaha na raha na uhakika na uthabiti. Tegemea kanisa lingeishi kwa raha, kwa uhakika na uthabiti.
Mimi si mchungaji niliyetegemea kanisa watoe nini ili niishi, ila mimi nilitegemea nitoe nini waishi, vile vinavyoitwa vya kimwili au vya kiroho, wasiwe na namna yoyote ya kupungukiwa chochote. Lakini sasa nimegeuka kwa kilio kwao, nimegeuka kwa hofu, mashaka na maumivu kwao. Wapo waliamua kuachana mimi, waonyeshe kwamba mzee, tungetamani ikiwezekana tukuona hata bila usihubiri hata kuhubiri, lakini tukuone tukiwa hai. Naombeni mnisamehe sana kwa maumivu niliyosababisha kwenu, mnisamehe sana. Naiona njia pekee ilikuwa ni hii tu. Kwa hii nimepoteza mwanangu. Naweza kutumia kwamba kwa hii nimepoteza vyote. Naamini kwa hii ningepata vyote. Nisipopata ijulikane, na kufa nikiwa na moyo ule ule uliosababisha faida wakati fulani kwenu, na baadaye umekuja umesababisha hasara, uchungu na machozi kwenu, na baadaye sijui jambo la mwisho litakalotokea. Nalitoka kwa Mungu, naishi kwa ajili ya Mungu, tarudi kwa Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza.